Zungumzia kuhusu divine intervention, hasa katika hizi siku zetu 21 za mfungo, ni namna gani tunaweza kutunza huo muujiza kama tulivyoona katika Jumapili iliyopita. Mojawapo ya kitu tulichokiongelea Jumapili iliyopita, tulizungumza kuhusu nini, watumishi wa Bwana? Kuhusu amen. Ehe, hongera sana mwanachuo. Wewe utaenda kuwa chuo, yaani kule chuoni wewe ni kichwa wala si mkia. Amen, kwa sababu unaweza kuwa na kumbukumbu nzuri. Amen. Jumapili iliyopita tulijifunza kuwa neno la Mungu linafanya yale yasiyowezekana. Amen. Neno la Mungu linafanya yale ambayo yasiyowezekana. Utakapolishika neno la Mungu, ikiwa pamoja hii divine intervention ambayo iliyotoka madhabahuni, ambaye ndiye mwongozo wetu wa mwaka huu, ndiye muujiza wetu, kwa sababu muujiza tunasema Mungu anataka kuingilia kati mambo yetu. Amen. 2026 tuliona kwamba neno linaweza kuwa msingi wetu, kwa sababu ili yale ambayo tulishindwa kuyafikia kipindi cha nyuma, sisemei mwaka jana tu, kipindi cha nyuma, ili tuweze kuyafikia katika mwaka huu wa divine intervention. Amen. Yale yaliyoshindikana kwa unabii aliyotoa Prophetess Joan. Amen. Je, tunawezaje kufikia? Tukaona neno la Mungu ndio njia pekee ambayo ya kutufikisha katika nini? Katika hayo malengo, ili unabii wetu utimie. Amen. Unabii upo, neno lipo, lakini je, tunavutaje huo muujiza kuwa uhalisia, manifestation? Amen. Tunauvutaje sasa? Unabii umetolewa, amen, tumeusikia. Sasa tunafanyaje ili huo unabii uweze kutimia, au kwa lugha nyingine uweze kuumbika ndani yako na ndani yangu? Amen. Tunafanyaje? Sasa tumeona kisa cha nani? Neno tulilolisoma, kisa cha kipofu. Amen. Tutaenda kuangalia hapo sasa. Neno letu litabezi kwenye kisa cha nani? Kisa cha yule kipofu. Kupitia kisa cha kipofu kule kwenye Marko 8, Yesu anatupa masharti matatu ambaye ni lazima ili kuona divine intervention kwenye malengo yetu inatimiaje. Tutaangalia yule kipofu mpaka akaona. Yesu alipita kwenye nini? Hata na yeye yule kipofu alipita kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Alipita kwenye nini mpaka yule kipofu akaona? Wewe unatakiwa upite kwenye nini mpaka uone ule unabii wako unafanyaje, unatimia. Ule unabii ulioachiliwa madhabahuni, na si ule unaoachiliwa madhabahuni tu, hata nabii tofauti ambazo Mungu anaziachilia hapa kupitia nabii wake Prophetess Joan. Je, ni namna gani anapomsimamisha mtu na kumwambia 1 2 3, anapompa unabii anatakiwa afanye nini, au inakuwaje mpaka ule unabii ukafanyaje, mpaka ule unabii ukapitia ukaweza kuonekana. Amen. Sasa 2026 kupitia kipofu Yesu anatupa njia. Namba 1, muujiza unahitaji watu wanaojali. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza unahitaji watu wanaojali. Nguvu ya maombi au maombezi ya kanisa kwenye brackets. Muujiza unahitaji watu wanaofanyaje? Wanaojali, ambao tunasema ni nguvu ya maombi au nguvu ya maombezi ya kanisa. Amen. Andiko linasema wakamleta kipofu, wakamsii amguse. Wakamleta kipofu. Yule kipofu hakuja mwenyewe. Hakuja mwenyewe. Aliweza kuletwa kwa lugha nyingine na marafiki. Aliweza kuletwa na watu wenye upendo, kama jinsi wewe au mimi tunavyowaleta au tunavyofanya uinjilisti kanisani. Watu wanakuja kufanyaje? Watu wanakuja kufunguliwa. Kumbe uinjilisti tangia hata enzi za Yesu Ulikuweko. Kumbe jinsi ambavyo wewe unavyomwambia rafiki yako au ndugu yako aje kanisani, tangia enzi hizo ulifanyaje? Ulikuwepo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kumleta wakamsihi Yesu afanyeje? Yesu amguse, kwa sababu yule kipofu hakuja mwenyewe, aliletwa na marafiki. Tumesema kwamba marafiki wa namna gani? Marafiki wanaojali, marafiki wenye upendo. Kama jinsi wewe ambavyo una upendo na ndugu yako, una upendo na rafiki yako, unapomwambia twende hema la makimbilio, twende ukafunguliwe. Amen. 2026 huwezi kutembea peke yako. Bwana asifiwe sana. Unahitaji mtu wa kukushika mkono, kama jinsi ambavyo kipofu alishikwa mkono, kama vile jinsi ambavyo kipofu aliletwa kwa Yesu, kama jinsi ambavyo umemleta rafiki yako, ndugu yako madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika muktadha huo wa mfungo wetu, hii ndio sababu kwenye mfungo wetu wa siku 21 kama kanisa tunabebana. Unapofunga na kuomba, huombei tu malengo yako binafsi, bali pia unaomba kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mwingine. Wale waliomleta kipofu wangekuwa wanajiombea wao wenyewe. Jesus. Wangekuwa wanajiombea wao wenyewe, au wangekuwa wana ubinafsi, wasingemleta yule kipofu, wangemwacha akaendelea kule. Ndivyo hivyo na kanisa la leo, hema la makimbilio, hatutaki tuwe wanani? Tuwe wa binafsi. Tunafurahi tukiona mtu akifunguliwa, tunafurahi mtu tukiona akiponywa. Amen. Tunafurahi tukiona mtu akifanyaje? Akiponywa. Wewe mwenyewe unakuwa unapomleta mtu hapa, unapoona amesimamishwa, si unafurahi? Hata wale waliomleta yule kipofu walifurahi walipoona kwamba wamerudi nyumbani na yule nini, na yule kipofu akiwa anaongea. Kwa hiyo katika mfungo wetu usitake kuwa peke yako. Usitake kuwa peke yako. Divine intervention, Mungu huingilia kati mambo yako. Mara nyingi pia Mungu huingilia kati yale mambo yako kupitia watu. Yamkini kuna ndugu zako sorry, ambao wako kule nyumbani. Si kuna watu wengi tunasikia shuhuda hapa kwamba watu walioko hapa wameombea ndugu zao, wameombea dada zao, wameombea familia zao, zikafanyaje? Zikafunguliwa, ndugu wakapona. Kwa hiyo ile divine intervention inafanya kazi kwa namna hiyo. Marafiki wa kipofu walikuwa daraja, wale marafiki wa kipofu walikuwa daraja la yule kipofu kufanyaje? Kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipindi hichi cha mfungo usiwe mtu wa kujitenga. Amen. Usiwe mtu wa kufanyaje? Wa kujitenga. Nguvu ya umoja katika hizi ibada ambazo zipo kila siku, ile nguvu ya umoja ya siku zetu 21 inavunja nguvu zinazozuia yale malengo yetu, yale malengo ulioweka ndani ya mfungo, ndani ya mfungo wa pamoja, ndani ya kubebana, ndani ya kuombeana, ndani ya siku 21 zile za mfungo, kila kile kilichokuwa hakiwezekani, hizo nguvu zinafanyaje? Zinavunjika. Yale malengo yaliyozuilika yote yanafanyaje? Yanaondoka. Amen. Kwa hiyo tuwe na nguvu ya maombezi. Namba 2. Namba 1 tulisema ni nini? Muujiza unahitajika kwa watu wanaojali, si ndio? Namba 2, muujiza unahitaji kumkaribia Yesu. Muujiza unahitaji kufanyaje? Kumkaribia Yesu. Yaani uhusiano wako wewe binafsi na Yesu. Muujiza hauwezi Kukusogelea au huwezi kutapu ule muujiza kama utakuwa huna mahusiano binafsi wewe na nani? Na Yesu. Wale marafiki wa kipofu walimleta, si ndio? Lakini uhusiano binafsi wa yule kipofu na Yesu ndio uliofanyaje? Ndio uliofanyaje? Uliomponya, eh? Andiko linasemaje? Wakamsihi amguse, akamshika mkono yule kipofu, akamshika. Ina maana wameweka mahusiano yao karibu, si ndio, eh? Tayari ameshamshika, tayari hao watu walioshikana mkono wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza ukatembea ukashikana mkono na mtu ambaye yani wanasemaje, ndege wanaofanana ufanyaje? Huruka pamoja, eh? Kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Yesu alimgusa, Yesu alimshika mkono kwa sababu tayari wamekuwa na nini? Wamekuwa na mahusiano. Amen. Huwezi kuguswa na Yesu ukiwa mbali. Ndiye maana tunasema unahitaji kumkaribia, unahitaji kukaribia nyumba yake, unahitaji kukaribia nyumbani kwake. Na alifurahi waliponiambia twende wapi? Nyumbani kwa Bwana. Kipofu alifurahi alipoambiwa twende nyumbani kwa Bwana. Amen. Akakutana na Yesu, eh? Lakini ni wewe unayepaswa kuruhusu Yesu akushike mkono. Wewe binafsi ndiye unayeruhusu. Kipindi hichi cha mfungo, kama wewe utakuwa peke yako, hujamruhusu Yesu akushike nini? Akushike mkono. Hayo ndio uzuri wa uhusiano wetu na Yesu. Unakuja kuendelea kumtafuta nani? Kumtafuta Yesu ili akushike mkono. Ili unabii wako wa Divine Intervention utimie, lazima uwe katika nafasi, position ambayo mkono wa Yesu unaweza kukufikia. Ndio unabii unafanyaje? Uwe katika mazingira ambayo mkono wa Yesu unaweza kufanyaje? Unaweza kukushika, unaweza kukufikia. Ndiye maana kwamba hata katika hichi kipindi cha mfungo wa siku 21, siku zote 21 kumekuwa na nini? Na maombi, bila kujali Jumamosi, bila kujali katikati ya wiki. Lakini yote ili nini? Ili unabii wako uweze kufanyaje? Uweze kutimia. Amen. Hapa sio masuala ya dini, ni masuala ya nini? Ya uhusiano wako wewe. Uhusiano na uponyaji, uhusiano, uponyaji na muujiza wa malengo yako 2026 hautakuja kwa sababu tu unahudhuria ibada, hapana, bali kwa sababu una uhusiano mzuri. Sio kwa sababu tu unakuja kanisani kwa sababu nabii amekwambia uje kanisani, hapana. Ni kwa sababu pia na wewe una uhusiano mzuri na nani? Na Yesu. Yaani ukiona kwamba unashindwa kwenda kanisani, unashindwa kwenda kusikiza neno la Mungu, lakini bado unafikiri kwamba unampenda Yesu, inatakiwa ujiulize sana maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa ujiulize sana nini? Maswali. Unatakiwa kujiuliza sana maswali kwa sababu unahitaji kipindi hichi cha mfungo kusogea karibu sana na Yesu. Tunapokuwa tunakausha miili yetu, tunajinyima. Amen. Tunaruhusu roho zetu zifanyeje? Ziguswe na nani? Na Mungu, ziguswe na Yesu. Unajinyima. Amen. Unajinyima kula, unajinyima kwa sababu ile kula tu yenyewe ni nini? Ni sadaka. Kujinyima kula ni nini? Ni sadaka. Kwa sababu kile ambacho ulichokuwa unajua mimi mchana huu ningekula, unakitoa nini? Unakitoa sadaka. Mungu, sijala, kazi yako ikafanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo unapojinyima unaruhusu kuguswa na Yesu. Tumefika vipengele vingapi? 7, eh? Cha tatu, muujiza unahitaji kumtumainia Yesu akuongoze. Amen. Unahitaji kumtumainia Yesu afanyeje? Akuongoze. Yaani kwenye brackets, Kutembea kwa imani. Kutembea kwa nani? Kutembea kwa imani. Sasa hapa ili tunaona ili sharti kidogo la kutembea kwa imani, tutaona ugumu wake. Ni sharti ambayo katika masharti yote kidogo ili ni nini? Ni ngumu katika kipindi hichi. Tunaona kwamba tukisoma lile neno linasema akamchukua nje ya kijiji. Akamchukua nje ya kijiji. Akamchukua nani? Akamchukua nani? Emmanuel. Alimchukua nani nje ya kijiji? Kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamchukua nje ya kijiji. Sasa hapa kidogo tutaekana sawa. Anavyosema nje ya kijiji, unafikiria labda ilikuwaje? Kwa wale wasomaji wa maandiko, hapa ilikuwaje anaposema akamchukua nje ya kijiji? Kwa sababu hebu fikiria, ni kipofu, sawa? Alafu mtu, unajua kipofu, kuna familia zimeshawahi kuwa na kipofu hapa? Au wameshawahi kuonaga kipofu? Mmeshawahi kuonaga kipofu barabarani? Simeshawahi kuona eh? Kipofu ana tabia ya yule mtu anayemuongoza, si ndio? Yaani ameshazoea. Ndio maana unaona kwenye familia zile zenye vipofu, yaani kuna mtu mmoja ambaye yule anamuongoza, anakuwa naye mara kwa mara. Unajua kwa sababu gani? Pamoja na kumzoea kwa sauti, yeye ndo ana imani naye. Yaani unaweza kukuta kipofu anataka kuvuka barabara hapa, ukaja ukamwambia ngoja nikuvushe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado anakuwa hana nini? Hana imani, kwa sababu kuna mtu aliyofanyaje? Aliyemzoea. Sasa hebu fikiria yule kipofu aliyepelekwa kwa Yesu. Alafu anaona anakamatwa mkono na mtu kwa sababu alizoea wale watu, si ndio? Sasa pale katika maana nyingine kile ndio kijiji. Amen. Wale watu aliofanyaje? Aliowazoea, yale mazingira aliyoyazoea. Lakini Yesu akamtoa nje ya nini? Nje ya wale watu. Sio kwamba alitoka naye hapa mianzini akaenda naye mpaka kwa mrefu. Huo utakuwa ni uganga. Amen. Alimchukua pembeni, yani alimtoa kwenye zile kelele za watu, kwenye wale watu ambao amewazoea. Amen. Simesikia huko mjini wanasema, aise, jamaa kaondoka na kijiji. Bwana siwezi. Umeshasikia hiyo? Yaani jamaa amefanyaje? Kaondoka na kijiji. Kwani yule jamaa alitoka akaenda kwenye kijiji, akaenda akachukua kile kijiji akaondoka nacho? Si unakuta labda jamaa anasema alikuwa hapa, wanasema jamaa kaondoka na nini? Kaondoka na kijiji. Ina maana ameondoka na watu hata kama ameenda pale. Tuko wawili mimi na wewe. Sawa? Tunasema ise bwana, kundi moja liende kwa fulani, kundi lingine liende kwa fulani. Sasa huko naenda watu wawili. Pale pembeni kwa Emmanuel wanaenda watu 20. Sasa ise bwana Emmanuel kaondoka na kijiji. Si ndio hivyo? Kwa hiyo yule kipofu mazingira yake yalikuwa magumu. Maana alikuwa hajui anaenda wapi. Alikuwa hajui atachukua muda gani. Atachukua muda gani kutoka kwa wale watu aliowafanyaje, aliowazoea, kutoka na wale marafiki zake wazuri waliokuwa wanampenda, hawakufurahia yeye awe nini? Awe kipofu. Yeye aliwaamini, sawa, lakini wale marafiki zake sasa, pamoja na kwamba huyu anatuamini, kuna mtu anayempenda zaidi, si ndio? Kuna mtu wa kuweza kumsaidia, kuna mtu wa kuweza kumtoa katika upofu wake. Ni nani huyo? Yesu Kristo leo ndo anaweza kukufikisha katika muujiza wako. Kipofu alifikishwa katika muujiza wake wa kuona kupitia marafiki zake, lakini kwa nani? Kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa tuangalie sasa, tunaendelea kuangalia pale.
Jinsi yule kipofu alivyopelekwa nje ya nini? Ya kijiji. Amen. Tumesema kwamba kijiji ni yale ina maana katika Biblia yale maeneo uliyoyazoea, mazingira yaliyokuzunguka ambao umezoea kuyaona. Yesu anapokupeleka kwenye muujiza wako 2026 lazima akutoe kwenye mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima akutoe kwenye mazoea. Hayo mazoea ambaye yalifanya kipindi cha nyuma usifike kwenye malengo yako. Yesu Kristo leo anafanyaje? Anakutoa kwenye nini? Anataka kutoe kwenye hayo mazoea. Anakutoa kupitia mfungo wa siku 21. Amen. Ndicho kitendo cha kukutoa nje ya kijiji. Kutoka kwenye zile ratiba zako za kawaida, ili Yesu akaweze kuwa peke yako. Anakutoa kwenye zile ratiba zile ulizozizoea, zile ratiba ambayo mwaka jana, miaka ya nyuma yote katika maisha yako zilikufanya usifikie malengo yako. Ndio maana ya intervention. Yesu Mungu anaingilia kiungu mambo yako. Amen. Anaingilia mambo yako. Mnanielewa jamani eh? Anaingilia mambo yako. Ndiye maana ya kumtoa yule nje ya nini? Nje ya kijiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Jingine, kutembea bila kuona. Kutembea bila kuona kunahitaji nini? Kunahitaji imani. Amen. Hongera sana mtumishi wa Bwana. Kutembea bila kuona kunahitaji imani. Kwa hiyo tunapopanga malengo yetu, kuna wakati hatuoni mbele. Hatujui uchumi wetu utakuwaje, hatujui afya zetu zitakuwaje, hatujui kazini kwetu, hatujui kwenye mambo yetu kutakuwaje. Lakini hatuoni, lakini tuna nini? Tuna nini? Tuna imani. Amen. Kwa sababu hatuoni, lakini tunaamini kwamba tutafika. Kwa hiyo sharti la muujiza ni kuamini au kukubali kwamba Yesu akuongoze katika hatua zako. Mojawapo ya sharti la nini? La muujiza. Kama unahisi giza au kutojua mwaka huu utakuwaje, Yesu Kristo anakuambia usihofu. Hiyo inamaanisha kwamba Yesu Kristo yeye pekee ndiye anayeweza kukushika mkono. Mkono wako umemezwa ndani ya Yesu. Mkono wako ukimezwa ndani ya Yesu, ina maana yeye ndio anayekuongoza. Yeye ndio aliyofanyaje? Ndiye aliyekushika mkono. Giza unaloliona mbele, amen, lisikuogopeshe. We amini kwamba Yesu aliyekuingiza katika mfungo wa siku 21 atakuonyesha mwanga katika jina la Yesu. Atakuonyesha njia katika jina la Yesu. Amen. Kama vile Yesu alivyomuuliza yule kipofu baada ya hatua ya kwanza, waona kitu gani? Na baadaye akaona. Unajua mtu anakuja kanisani mara ya kwanza, amen, anafunguliwa kidogo, lakini ndio maana nabii anamwambia njoo uendelee kufunguliwa. Mara ya kwanza yule kipofu alitemewa nini? Aliguswa na Yesu, ndio eh? Lakini akasema anaona vitu kama nini nini, lakini baadaye alivyorudi mara ya pili akaona. Na muujiza hapo unapokuwa ndani ya kanisa mara ya kwanza, ndio maana nabii anakusisitizia endelea kuwepo, endelea kuhudhuria, ili uendelee kufanyaje? Uendelee kufunguliwa zaidi na zaidi. Amen. Kwa hiyo mwaka huu 26 kupitia mfungo huu na neno la unabii tunakataa kutembea peke yetu. Amen. Tunatembea na nani? Na Yesu. Tunafanyaje? Tunaombeana. Amen. Tunakataa dini, tunakataa dini. Tunataka mguso wa nani? Mguso wa Yesu. Tunakubali kuongozwa na Yesu kama vile hatuoni njia, lakini tuna nini? Tuna imani. Yesu atuongoze kama vile hatuoni njia, lakini tuna imani kwamba Yesu atatufikisha. Amen. Kwa hiyo tunakubali kuongozwa na Yesu kabisa. Kuna watu hapa ambaye wanahofu labda 2026 Wanahisi kama yule kipofu wanapopelekwa wasipokujua. Lakini leo Yesu anatushika mkono, anaamini kwamba tutafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atakufikisha pale mahali ambapo unabii umetolewa na pale mahali ambapo malengo yako uliyoyaweka. Unaona giza, lakini utafanyaje? Utafika. Amen. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Jesus. Hongereni kwa kusikiliza, hongereni kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Asante kwa sababu leo Mungu wetu na Bwana umetufundisha jinsi ya kufika katika muujiza wetu. Kama jinsi ambavyo kipofu yule Bwana aliweza kufika katika muujiza wake kwa kushikwa mkono na rafiki zake. Na ndivyo hivyo Bwana Mungu wetu, tunakusihi kwa rehema yako iliyo kuu. Hata sisi Baba, wale marafiki zetu waliotushika mkono Baba, tunawakushukuru kwa sababu walituleta nyumbani mwako, na wale tunaowashika mkono Mungu wetu na Bwana, tupe nguvu ya kufanya uinjilisti. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Mungu tunakushukuru hata anapokuja nabii wako kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya kufunguliwa kwetu Mungu wetu na Bwana, tunamuinua mkono Bwana, ukamtie nguvu madhabahu, ukaseme wewe Mungu wetu na Bwana, kwa sababu tunajua Bwana umempaka mafuta na hata choka. Tunategemea ufunuo mpya katika siku ya leo, ni katika Kristo Yesu tie nguvu, amen.